Tumeshuhudia ngoma nyingi sana zikianza kuvuma kupitia mitandao mbalimbali, sana sana mtandao wa TikTok, baadaye zinakuja mtaani na zinakuwa ni ngoma kubwa. Kwa mfano ngoma kama ya Lord Music Kubali, lakini pia Mapopo ya Mavokali tuliona vile vile ikifanya vizuri sana, na mtandao huu umekuwa ni sehemu ambayo wasanii wengi unawasaidia, ngoma zinakwenda kweli kweli. Mfano pia hata Single Again ya Harmonize ilifanya poa sana kupitia TikTok na tunaona imewafikia watu wengi sana. Sasa kuna siku nilizungumza kuhusu ngoma ya msanii anaitwa Brayban, ni msanii mdogo ambayo inaitwa Anawivu. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kupitia mtandao wa TikTok, watu wengi walifanyia challenge na ilienda sana. Sasa amekuwa na bahati anapoachia ngoma zake kwa asilimia kubwa sana zimekuwa zikipata mashabiki wengi sana kwenye mtandao huo, lakini pia hata Boomplay imekuwa inafanya vizuri sana. Sasa ngoma yake mpya inaitwa Tuliza Ball, ameitoa na imeweza kufanya vizuri sana kwenye Boomplay, lakini pia kupitia TikTok na Shazam vile vile. Nikasema nikuletee, pengine labda hujapata bahati ya kuisikiliza, kuweza kuona kile ambacho amekifanya, kwa sababu tunaona kwenye mitandao hiyo inafanya vizuri. So nikasema nikusogezee kidogo hapa upate muda pia wa kwenda kuisikiliza. Sasa kwa mfano ukienda kwenye YouTube kwa sasa inashika namba ya 84, iko mbali kidogo, ila kwenye Shazam imeshuka hadi namba 46 Tanzania, lakini pia Kenya ipo namba 78 kwenye mtandao wa Shazam. Lakini ukienda kwenye mtandao wa Boomplay kwa sasa bado of course bado ipo kwenye nafasi inashika namba 39, lakini before ilishika nafasi za juu kabisa. Kwa mfano kwa Kenya ilishika namba 3, lakini hapa Tanzania ilishika mpaka namba 7 kwa wiki ya kwanza. Wiki nzima ile ya kwanza ilishika namba 7, lakini kwa Kenya ikashika namba 3. Utaona ni jinsi gani pengine ngoma hii watu wamepokea vizuri. Lakini kwa upande wa streams kwenye Boomplay mpaka muda huu imefikisha namba 147,000 ndani ya siku 11. Utaona hata wiki tatu bado, wiki nne bado ni siku 11 tangu alipoiachia, lakini utaona ina streams hizo 147,000. Sasa ukienda kwenye mtandao wa TikTok, wimbo huu mpaka sasa umefanyiwa challenge 92,000. Utaona sio jambo dogo, 92,000 challenge kupitia mtandao wa TikTok watu wameufanyia challenge. Lakini ukiacha challenge, mpaka muda huu kupitia TikTok umeweza kufikisha zaidi ya watazamaji bilioni 13 kupitia mtandao wa TikTok. Utaona ni namba kubwa kwelikweli ambayo imeweza kupata. Yani mpaka muda huu video zake hizi challenge imeweza kufikisha watazamaji zaidi ya bilioni 13. Namba ni kubwa sana. Lakini pia kwa upande wa Shazam ina streams 14,000. Kwa hiyo kwake yeye kwa kuanzia hapo sio jambo baya, ni kitu kizuri sana kwa sababu ukiangalia pia kwa ukubwa wake na ngoma pia ni mpya, so inazidi kufanya vizuri. Na kingine kikubwa, wimbo huu ulipata bahati alipoutoa siku 5 za kwanza, umekuwa ni wimbo ambao unatafutwa sana kupitia mtandao wa Boomplay kwa siku 4 mfululizo. Yaani kwamba ile ngoma ameiachia leo ukapata bahati ya kuwa ni ngoma ambayo watu wakiingia wanausearch sana kupitia Boomplay kwa siku 4 mfululizo. Lakini pia kwa upande wa Kenya ulipata bahati ya kutafutwa sana kwa siku 5 mfululizo ukiwa ni namba 1 top search, ilikuwa ni top search on Boomplay kwa siku 5 mfululizo kupitia Kenya. Lakini pia kwa Tanzania ukawa top search namba 1 kabisa kwa siku 4 mfululizo, kipindi ambapo alikuwa ameuachia zile siku 5 za kwanza. Utaona jinsi ambavyo pengine watu wameupokea vizuri, na hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu tunaona tunaongeza namba kubwa ya wasanii, lakini pia kazi kama hizi ambazo pengine watu wengi hawajapata bahati ya kuzisikia zikiwa zinafanya vizuri kwenye mitandao kama hiyo, ni kitu kizuri sana kwa wasanii ambao wanakuja kila siku. Naamini pengine labda kwa upande wako hujapata bahati ya kusikiliza hii ngoma Tuliza Ball, unaweza kwenda kutembelea Boomplay ukaandika Brayban, lakini pia unaweza kutembelea kule YouTube ukaandika Brayban kuweza kusikiliza kazi zake, na utaamini kile ambacho nakwambia. Ni ngoma kali sana ambayo kijana ametoa hapa. So pata muda, nenda kaisikilize, uamini kile ambacho ninakwambia. Niambie mtazamo wako ni upi, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donut Esco Donut.
Oh yeah.